KBTV, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. E bana, ni mara nyingine tena ama ni siku nyingine tena na kuletea kitu fulani, kitu moja muhimu sana, kitu moja ambaye nilishawahi pambana na nikapambana kuweza kukitafuta ili mwisho wa siku niweze kukuletea kama hivi, lakini ndio hivyo, Mungu ni mwema pia nimeweza kutembelea pande hizi hapa na nimeweza kutembelea katika msimu huu hapa ili niweze kukupatia faida mojawapo kubwa kabisa ambaye inawasumbua wengi, maana wengi wao wamezoea kukariri kusema bana, tatizo hili huwa linawapata wazee tu. Hapana, sio wazee, vile vile vijana linaweza kukupata itakapofikia tu wakati wa kufikia kukupata linakupata. Kwa hili tatizo halina uzee, halina kijana, lakini mara nyingi kwamba ni wazee ndo huwa wanapitiwa mara nyingi, kwa sababu kuna vitu fulani fulani wazee huwa wanavikosa, na sio labda kuvikosa kivipi, labda unaweza kukuta katika ile mihangaiko, nguvu alizonazo kijana ni tofauti na mzee. Katika yale mazoezi, unajua mazoezi sio kukimbia na kutembea tu, hata kunyanyua kitu kizito vile vile ni mazoezi. Basi nikukaribishe sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya KBTV. Karibu sana, kama ndo unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, ni kuombe tu ufanye jambo la kiungwana, uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari unakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa ya KBTV. Bana, karibu. Leo nimekuletea mmea huu hapa ambao unauona, ambao tumeuzoea siku zote, ambao tunaufahamu, tunautumia, tunaula. E bana, mmea huu ni chakula. Haya ni majani ya mahindi. Ukiangalia kwa hapo juu, hizo ni mbelewele, maana kwamba mahindi tayari yamechanua, lakini ukishuka chini unakuta tiwe vile tayari imeshachanua, maana kwamba hiki ni kitoto ama ni kifaranga cha mhindi kilichobebwa moja kwa moja kikaweza kuchanua. Ni kawaida ya mhindi kuweza kutoa ndevu, yaani baada tu wale kati kati tu anaanza ukuaji pale, lazima utoe ndevu kama hizi, ama inakuta kuna nyingine inabeba mapacha mawili kama hivi, kuna lingine inabeba pacha moja kama hivi. Lakini kwa wale ambao hatuelewi faida zake au hatuelewi kitu hiki kinatibu nini au kinasaidia nini, basi leo nimekuletea na kuweza kukuhabarisha ili uweze kujua kabisa ni jinsi gani unaweza kutumia mahindi haya kama chakula na ukaweza ukatumia mahindi haya vile vile kama tiba. Maana unaweza ukapanda dawa na ukapanda chakula vile vile na ukapanda biashara vile vile, au sio bana? Karibu sana, ni kama vile nilivyokuomba, jambo la kiungwana, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo, basi tuweze kuwa sambamba, tuweze kwenda sanjari. Maana unabonyeza subscribe bana, utakuwa haupitwi na vipindi vyetu pale tunapo upload, utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia makala zetu hizi hapa, na unaweza kufuatilia na unaweza kufaidika na kujua mengi zaidi ambayo ulikuwa hauyajui. Karibu. E bana, kwa mara ya kwanza naweza kutambulisha dawa nzuri sana hii hapa ambaye siku zote watu walikuwa wakihangaika wakitaabika. Bana, dawa hii unaweza ukaweza kuzibua mrija uliokuziba au mirija iliyoziba ambayo inategemeana kabisa. Kuna wengine wanazibuliwa mirija kwa kuweza kutobolewa pembeni ya mbavu, yani ile njia ya mkojo au njia ya haja ndogo inakuwa imeziba, lakini wengi hufanyiwa operation na kuweza kutobolewa pembeni na kuweza kusaidiwa ili kuweza kujisaidia haja ndogo. Lakini hii hapa vile vile ukizingatia na ukaamini kwamba kweli natumia dawa na ukazingatia vilivyo, e bana, unatoboa na unapona kabisa bila kufanyiwa upasuaji wala vipi. Na tatizo la kwanza hili natakiwa ujue kabisa dalili zake. Dalili za kwanza kwa wewe kijana, kwa wewe mzee mbaba ambaye unaona kabisa hii hapa ni kwamba nina dalili hizi, ujue kabisa uko karibuni kuweza kupata tatizo hili la uzibaji wa njia ya mkojo au njia ya haja ndogo. Kwa hiyo moja kwa moja dalili za kwanza utaona ni kwamba mkojo wakati unahitaji kutoka ni kwamba unakuwa unapata maumivu makali sana katika kibofu, na unakuta kibofu huuma, yani kinakuwa kinauma kweli kweli, lakini mwisho wa siku wakati wa kwenda kujisaidia basi haja ile haitoki kwa spidi kama jinsi ilivyokuwa imekubana. Unakuta kabisa inatoka kidogo kidogo, yani unaona kabisa mbona nilibanwa sana alafu kulikoni, mbona inatoka hivi? Basi hizo ndo dalili zenyewe, ili sasa kuweza kuzibua hizo sehemu ili uweze kuwa sawa na uweze kuwa vizuri kabisa. Tiba yake ndo hii hapo. Tiba yake sio majani kama unavyokuonyesha, lakini tiba yake ni hizo ndevu unazoziona. Ndevu hizi hapa kama hapo zinavyoonekana ni za rangi fulani kama Kama brown hivi tuseme, lakini hata hivyo hubadilika kutokana na nyakati zinavyozidi kukua, maana zinachipua, zinakuwa na pia zinazeeka. Kama hii hapa unaona imekolea kabisa rangi na inakuwa kabisa ni kama tuseme ni pinki iliyoiva, lakini mwisho wa siku huwa paka nyeusi kutokana na ukomavu wake. Maana inaweza ikawa pinki alafu baadaye ikaja ikawa kama brown, alafu baadaye ikaja ikawa kama nyeusi. Lakini kinachotakiwa ni wewe tu uweze kuyapata majani haya au ndevu hizi. Siongelee hizi mbelewele huku juu, hapana. Naongelea hizi ndevu ambazo zipo chini hapa kwenye muhindi wakati umebeba tu mtoto. Ndevu hizi hapa ambazo unaziona ndizo ninazoziongelea, ndiyo tiba kwako ambayo inaweza ikakutibu wewe. Kwa hiyo nisikilize kwa umakini, kama unahitaji upone hilo tatizo lako na hizi ndevu zikutibu hilo tatizo lako, cha kwanza kabisa natakiwa uzikusanye kwa wingi kiasi fulani. Kama labda tuchukulie tu mfano, unaweza ukazing'oa au ukazichomoa na ukazijaza katika jagi lile la lita 1, na ukishazijaza pale, hata kama hujashindilia sana, lakini zikijaa tu kimtindo, basi hapo tayari unaweza kwenda kuanza kutengeneza ili iweze kuwa tiba. Na unatengenezaje sasa? Tafuta sufuria kama ambayo inapikia kama kilo 3 hivi, mfano wanasemaga hii sufuria inapikia kilo 3 za mchele, basi itumie hii hapo. Weka haya majani yanayoonekana hapo au hizi ndevu ziweke hapo katika sufuria yako, alafu kisha weka sufuria yako, ukishatilia maji unajaza maji vizuri kabisa mpaka juu, maji yajae vizuri, alafu hakikisha moto wako ni mkali ambao unaweza ukachemsha, kwa sababu yale maji kitakachofuata yatabadili rangi, hayatakuwa meupe kama jinsi yalivyokuwa, yatakopi rangi kutokana na hali ya hizo ndevu zilivyofikia, kwa sababu kama mwanzo nimekuambia zinaanza kama hivyo kuwa nyeupe, zinakuwa pinki, alafu zinakuwa brown, alafu mwisho siku zinakuwa nyeusi kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo na mhindi jinsi unavyozidi kukomaa. Basi chemsha zichemke vizuri kabisa mpaka uhisi kabisa kwamba maji haya yameshapungua. Maji hayo yakishapungua, basi inakuwa ni tayari kabisa kwa matumizi. Unaweza ukaipua sasa, ukaacha ipoe kabisa, ama iwe vuguvugu, vyovyote utakavyopendelea wewe, ili kuweza kuipeleka kinywani. Basi moja kwa moja unaweza ukaisubiria ikawa hivyo unavyotaka. Cha kwanza kabisa, matumizi yake ya kwanza, inatakiwa uwe unakunywa kikombe kimoja cha chai kwa mara moja, yani, lakini sio kwa siku unywe kikombe kimoja, hapana. Kikombe hicho nakwambia kimoja cha chai ni kwamba unaweza ukaamka asubuhi kabla haujafungua kinywa, umeshaswaki, umemaliza, unachukua kikombe kimoja cha chai kilichojaa vizuri, unakunywa. Na ukisha kunywa basi unatenga muda kama ni nusu saa ama saa moja. Basi wakati unazunguka zunguka huku na kule, kabla hujapata kifungua kinywa, unapiga tena kikombe cha pili, kwa sababu kile kikombe cha kwanza kitakuwa kishafanya kazi tayari, na tayari kitakuwa kisha, kama ni dawa ishafanya kazi, imebakia tu maji. Utakapokunywa kile kikombe cha pili ndio unakula kifungua kinywa sasa, kwa sababu lengo la kufanya hivyo ni ili utakapokunywa kikombe cha pili kiweze kusukuma kile kikombe cha kwanza uweze kuweza kuitoa haja ndogo, kwa sababu tukumbuke hapo utakuwa ukinywa maji. Vile vile ukishamaliza kula, kama ni kifungua kinywa labda ile cha asubuhi, imefika karibia na mchana, unahitaji kupata chakula cha mchana, unajua kabisa hapa nusu saa ijayo itabidi niweze kutumia chakula cha mchana. Basi vile vile unaweza tena ukapiga kikombe kimoja, alafu ukasikilizia baada ya muda mfupi, alafu vile vile ukaweza kupiga chakula chako. Lakini vile vile nakushauri sana, kama unakuwa labda unaweza kupata kiu ya maji, basi kiu ya maji hayo utumie kwa kiasi, yasizidi sana. Isiwe ukanywa maji mengi sana yakaweza kuua nguvu ya dawa. Maji unakunywa kawaida, lakini dawa hii inakuwa ndo kama maji yako, na kama utaweza kabisa, kwa sababu pia yenyewe ni inakuwa ina rangi tu, haina uchungu, haina harufu mbaya, ni kama vile unakunywa maji tu. Kama unaweza kumudu, basi inaweza ikawa ni maji yako, ukawa unatumia muda wowote na saa yoyote, itakuwa inapendeza zaidi na inaweza kukusaidia kwa haraka sana. Tiba hii inadumu na kuweza kutatua tatizo lako ndani ya siku 14 tu, ambaye ni wiki 2 za kawaida. Yaani siku 14 unakuwa ushaona mabadiliko tayari, na vile vile Tiba hii hapa sio tu inazibua mrija ambao umetokana kuziba kutokana na haja ndogo, hapana. Vile vile huwa unaongeza kiasi fulani ama asilimia fulani nguvu za kiume, kwa sababu ile mishipa ikishazibuliwa basi mishipa inabaki kuwa huru na inaweza kufanya kazi zake vilivyo kabisa. Kwa hiyo hii hapa ni tiba, japokuwa wengi mlikuwa mfahamu, lakini leo nimewaletea hii hapa uweze kujua ni tiba bora kabisa, ni tiba nzuri kabisa, ni tiba ya asili. Kuna mashuhuda na mashuhuda wameshawahi kutumia na wakapona, wakapona kabisa. Kuna siku nitawaletea mashuhuda mojawapo, alafu waweze kujielezea ni jinsi gani ambao wameweza kuipata tiba hii na kuifurahia tiba hii. Nikukaribisha sana kama awali pale nilipokuomba tu uweze kufanya jambo la kiungwana, uweze kusubscribe channel yetu hii hapa na uweze kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Unapofanya hivyo basi pale tu tunapo-upload video zetu nzuri za mafunzo kama hizi na kuweza kukupatia msaada, unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia ujumbe na unakuwa wa kwanza kabisa kufuatilia chaneli yetu hii hapa, na unaweza kuwa wa kwanza kupata maujuzi na mautundu kama haya. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ndo unajiunga kwa mara ya kwanza. Karibu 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 sana hapa, kila siku itakuwa ndo hivyo, tutakuletea vipindi tofauti tofauti, kama dawa kama hizi tutakuletea tofauti tofauti. Leo tutakuja na dawa hii, kesho tutakuja na dawa nyingine, na kesho kutwa tutakuja na tiba nyingine. Hapa lengo letu ni kujenga na sio kubomoa. Nikukaribisha sana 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 kwa wewe ambaye unajiunga kwa mara ya kwanza, ila nikushukuru sana kwa wewe mwanafamilia wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Endelea kubaki nasi, endelea kuwa nasi, endelea kuenjoy, endelea kufurahia. Nikwambie tu mpaka katika wakati ujao, katika kipindi kijayo au katika video ijayo, nikutakie tu wakati mwema, nikwambie bye bye.